Karibuni katika YouTube channel yangu. Kama ni mgeni katika channel hii, usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare, usisahau kushika alama ya kengele ambayo itakupa notification nitakapokuwa na post video yoyote tu ile, itakusaidia sana. Leo nataka nikujuze kuhusu maajabu ya mmea huu. Kama mnavyouona, haya ni yana matunda haya hapa, na yakikua vile yanakuwa na matunda rangi ya purple. Je, nadhani kila mtu atakuwa anajua huu mmea. Huu mmea una maajabu makubwa sana. Kama unao karibu na nyumbani kwako, just tumia huu mmea, utakusaidia sana. Kwanza kabisa, maajabu yake ya kwanza unaweza ukautumia kama vile kufukuzia mbu. Wale ambao hawana vyandarua, ambao wanasumbuliwa sana na mbu, unaweza ukatumia huu mmea kwa ajili hiyo, ili uweze kuletea matokeo mazuri, matokeo na mbu watakimbia wote ndani ya nyumba bila shaka, bila papara. Huu mmea ukiutumia itakusaidia sana. Pili, unaweza ukautumia huu mmea kwa ajili ya kujifusha. Wale wenye matatizo, sio wamepigwa vipande, wale wenye majini, wamelishwa majini, wenye kitu chochote kile mabalaa, unachukua huu mmea unaweka kwenye maji, unachemshia kwenye maji. Ukishamaliza kuchemshia kwenye maji, sufuria unakuwa umelikausha. Ukishalikausha, umelifunika. Ukishalifunika hilo sufuria, ukiwa unatoa, tafuta shuka lako zito, jifunikie ule mvuke ukuingie. Basi kama una vitu vibaya, basi vitakimbia vyote, kwa sababu huu mmea una harufu kali sana. Maana huu mmea kuna jina wanataka sijui fukuza mbu, sijui nini, ina majina kama yote. Pia huu mmea unatumika kwa wale ambao unaishi mazingira ambao sio mazuri, ambao unahisi kutakuwa kuna mchawi, kuna wachawi, sijui kuna nini. Watatakiwa kufanya ni kuchukua majani yake. Ukishachukua majani yake una uchoma. Kama mtu amekuja ni mbaya, basi atakimbia saa hiyo hiyo, hawezi kukaa. Huu mmea ni unasaidia sana, yaani akikaa huyo basi ujue ni gwiji wa mawachawi wote. Huu mmea unafanya kazi hiyo pia. Huu mmea pia unasaidia, unachukua tunda kama hivi, wale ambao mnaishi ambao kwenye maeneo ya chuma ulete, hii hapa ni tunda. Unaona hii tunda? This is tunda. Unachukua hii tunda, hii tunda sio ndolele jamani, unaiona? Sio ndolele, ni just tunda tu ambayo inapatikana katika huu mmea. Na unachukua hii tunda, kama unafanya biashara, unachukua hichi, unaweka kwenye biashara yako. Unaweka kwenye sio tu biashara, kwenye pochi yako ya pesa, unaweka tap, alafu unafunga. Kwa hiyo hata kama chuma ulete akija akipitia maeneo hayo, hawezi kuiba chochote. Yaani hata afanyeje, havunji na wala haibi. Huu mmea unasaidia sana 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 kabisa. Pia huu mmea una matibabu mengine ambao unaweza ukatumia mzizi, ule mzizi wake. Mfano, maana hapa bitu nina mifano, sijui kama nitaweza kutoa ule mzizi wake. Huu hapa ndo mzizi. Umeona huu mzizi? Huu mzizi unauchukua huu mzizi unachanganyia na tunda iliyoiva, ambayo hapa najaribu kuitafuta tunda ambayo imeiva, ambayo iko karibu na mimi, maana unachoma sana huu mmea. Ni hii hapa. Mungu wangu, imelainika hiyo. Unaona unavyoiva? Hakikisha haitoboki kama ya kwangu ilivyotoboka hivi. Ya kwako inatakiwa isitoboke. Unaichukua kama hivi, unachukua huu mzizi ambao nimeutoa, unaichomeka kwa ndani. Kama una biashara, unaenda unafunga pale kwenye biashara lako ili wachawi wasikija wasiweze watu wabaya wakija wasiweze kuchezea biashara yako. Kwa hiyo huu mmea una kazi nyingi sana na una maajabu mengi sana. Unaweza pia ukatumia jani kama hili hapa, siwezi kukata, au katiki urahisi. Jani kama hili unachukua jani kama hili, unachukua una nalo kitandani kwenye mto, unalala nalo. Ukishalala nalo kwenye mto, kwanza wachawi hawakusogelei. Pia unaweza ukanuia vitu, ukasema baba, mimi nataka leo usiku niote, nataka leo usiku nione kitu fulani. Kwa hiyo inakusaidia, inakupa ule wepesi wa kujua jambo fulani. Labda mimi nataka nijue labda nani mbaya wangu. Basi ukilala tu usiku, ukichukua jani kuweka chini ya mto, ukilala basi utamuona yule mbaya wako anakuja chap saa hiyo hiyo. Kwa hiyo Una kazi nyingi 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 sana, na nitaendelea kuelezea kazi nyingine zingine zingine. Sitaki video iwe ndefu sana, nitawachosha kuangalia. Usisahau kusubscribe channel yangu, usisahau kulike, usisahau comment, usisahau kutoa, kusema chochote ambacho kunahusu mmea huu unavyoona, na usisahau pia kunipa notification. Wale mnaotaka namba yangu please, nitaweka link katika video hii, nitaweka link, kwa hiyo just contact me katika link yangu. Kwa hiyo nitaona message yako inasema kitu gani. Kwa hiyo tutaona video inayokuja. Bye bye.